Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuandaa mwenye kuniwezesha shari wanikingia vita vitani wanitosha.
Wapendwa wangu, sasa niombe utulivu tunapokwenda kuanza ibada yetu hii kwa ajili ya mwenzetu Helen ambaye ametangulia, ameitwa mbinguni. Tunapoanza ibada hii, tuanze katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi. Tasikia neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana sura ile ya 14 aya ya kwanza hadi ile ya 6. Injili ya Yohana sura ile ya 14 aya ya kwanza hadi ile ya 6.
Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niende huko kwalijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Wapendwa wangu, nichukue nafasi hii tena ya kutoa pole nyingi sana kwa ajili ya msiba wa rafiki yetu, dada yetu, kipenzi chetu ambaye sasa tunaye. Nitoe pole kwa familia, poleni sana familia zote, kikeni na kiumeni. Mungu awafariji na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Nitoe pole pia kwa wasanii wenzake wote walioguswa na msiba huu. Poleni sana, Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwafariji. Nitoe pole kwa kanisa letu pale Toangoma, tumeondokewa na Mkristo wetu na jumuiya ambayo alikuwa anaisali, poleni sana. Na ndugu na jamaa na marafiki wote, poleni sana. Mungu aendelee kuwafariji na kuwatia nguvu, kipekee sana kwa ajili ya mume wake na watoto wake. Pole sana, Mungu awaimarishe. Ninajua kifo hakizoeleki na kila siku ni kipya. Haijalishi nani anakufa, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mtu mzima, haijalishi ni bibi au babu. Kifo hakizoeleki, kila siku ni kipya. Lakini imeandikwa kwenye Biblia Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya utakatifu ulipokuwa duniani, au umeishi maisha ya toba, au umeishi maisha ya kujikana, au umeishi maisha ya kuwa karibu na Mungu, inategemea. Shida iliyopo kwa wanadamu wengi, wanajisahau. Wanapokuwa duniani wanajisahau, wanajua kifo hakipo, wanajisahau, wanamsahau Mungu. Hawaendi kusali, hawaendi kuswali, wanajisahau, wanaendelea na maisha yao badala ya kumtanguliza Mungu. Hawajui kuna muda wakati wataondoka, wataacha hayo yote tunayosumbukia. Nikikuuliza unazikwa na vitu vingapi, nani anaweza akajua? Je, utazikwa na magari? Je, utazikwa na majumba ulionayo? Je, utazikwa na fedha ulizonazo? Je, utazikwa na vyote ulivyo navyo? La hasha. Lazima tumkumbuke Mungu aliye hai, anayetupa uzima, anayetupa pumzi. Lazima tumtangulize yeye. Katika somo ambalo tumelisoma, tunaona Yesu anawahakikishia wanafunzi kwamba hawahitaji kufadhaika kama ambavyo ni wazi walishafadhaika tayari. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Walipata shida, walipata mashaka, walipata wasiwasi kama sisi tulivyopata mshituko juu ya Helen. Kila mmoja alikuwa amini, je, ya kweli? Je, Helen kweli ameondoka? Tulifadhaika, mume alifadhaika, watoto walifadhaika, wazazi walifadhaika, marafiki walifadhaika, kanisa lilifadhaika, ndugu jamaa na marafiki walifadhaika, wasanii wenzake walifadhaika. Wakati mwingine unaweza kusema kwa nini Mungu ameruhusu jambo hili? Lakini hapa kama nilivyosema, hatuna mji udumu, bali tutautafuta ule. Kila mmoja ataondoka kinamna yake, kama nilivyosema mwanzo. Shetani alifurahi kuongeza mafadhaiko sana kwa wanafunzi wa Yesu mara baada ya Yesu kutoweka. Alileta mashaka kwa wanafunzi wa Yesu, walifadhaika mioyoni mwao. Lakini hakujua. Wapendwa wangu, tunapaswa kujiandaa na maandalizi hayo kwa watu wote. Wakati wa safari waga tunajiandaa. Tunajiandaa eh? Au wakati wa sherehe tunakuwa na vikao. Tunafanya maandalizi. Vikao mbalimbali na nini, watu wanachanga na nini na nini. Lakini kwa nini safari ya mbinguni hatujiandai? Tunajisahau ya kuwa tumeshafika hapa. Ninawasihi katika jina la Yesu, tujiandae muda wowote na wakati wowote. Atakaponiita niseme naam Bwana. Atakaponiita niseme amen Bwana. Niko tayari kwa ajili ya kuurithi uzima wa milele. Tusiwe watu wa kukataliwa. Tusiwe watu ambao tunajichanganya na dunia hii. Tumtangulize Mungu ili na sisi tutakapoondoka katika maisha haya tuweze kuurithi uzima wa milele. Niulize swali. Tunaenda kulaza mwili wa Helen. Baada ya kwenda kuulaza, miongoni mwetu nani anafuata? Nani anajua?
Ni mimi Bwana, ni wewe, ni siri ya nani? Maandalizi yawepo, pamoja na kutafuta mali, pamoja na kufanya kazi. Tufanye kazi kwa bidii, tumtafute Mungu kwa bidii. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Tunamshukuru mchungaji kwa ajili ya ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Banana Zorro, kaka wa Helen Maunda Zorro, na hii ni historia fupi ya marehemu dada yangu. Kuzaliwa. Marehemu Bi Helen Maunda alizaliwa mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1986 katika mkoa wa Mafinga, Iringa. Elimu. Marehemu Bi Helen Maunda Zorro alifanikiwa kupata elimu yake ya shule ya msingi katika shule ya Kurasini Temeke, na akaenda kuendelea na elimu ya sekondari katika shule ya Vosa iliyopo Mbagala Kongowe, Dar es Salaam. Ajira. Marehemu mpendwa wetu Maunda Helen Zorro alijishughulisha na sanaa ya muziki na kushawishi vijana wengi wa kizazi chake na kizazi kilichofuata baadaye katika kufanya muziki wa biashara na muziki wa kisasa na muziki mzuri. Kufariki. Marehemu Helen Maunda Zorro alifariki mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 2022. Marehemu mpendwa wetu Maunda Helen Zorro ameacha watoto watatu, wote wa kiume.
Karibuni wenye salamu mbalimbali za rambirambi.
Asante wale wote wenye salamu za rambirambi.
Tutaimba wimbo namba 372 tunapojiandikisha. 372. 372. Tegemea mpaka kufa utapata wokovu. Bwana Yesu ni Mwokozi, yeye anakupenda. Uje kwake sikawie, yeye anakupenda. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Acha mambo ya dunia ya kuhangaishayo, iko mali ya uzima unaitiwa hiyo mali. Mali hiyo ni uzima utapewa na Bwana. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Wakatae waepuke wanao kudanganya, ni wajinga wa kuponza, wa kupoteza wewe, ila wewe ukatae kuondoka kwa Yesu. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Ukijua jambo hilo usipolifuata, kosa hilo kubwa sana, wapasiwa hukumu. Vumilia, jizuie, utapata uzima. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu amekwisha kukutengenezea kitu chema kwake Mungu ndiko unakokwenda. Kile kitu upendacho kule utakipewa. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu.
154 bado wanajiandikisha. Ubeti mmoja 154, nimkaribishe katibu aendelee kuratibisha. Ninataka kuingia mjini kwa Mungu, nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu naniambia uningoje. Karibu katibu wa baraza.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea na hatua hii ya salamu za rambirambi kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki. Nikitaja kikundi chako basi utaweza kufika kwa mara moja kwa ajili ya salamu. Tuanze na marafiki wa karibu na marehemu wakiongozwa na Sabina Luoga. Wakati huo wajiandae mwakilishi kutoka BASATA.
Asalamu alaikum. Kwa niaba ya marafiki wa marehemu Maunda tunaotoka Kongowe BAKWATA, tunasikitika kumpoteza dada yetu. Ni rafiki wa karibu sana kwetu. Naomba nitumie fursa hii kutoa pole za dhati kwa familia ya Bimji Maginga na watoto wake, lakini kwa baba yetu Mzee Zahiri na familia yake. Mungu wa mbinguni ambaye alitupa Maunda na akamtwaa, basi azidi kutuimarisha na damu ya Yesu ikafunike watoto wake na kuwakuza. Asanteni.
Asante. Asante. Tupate salamu kutoka BASATA. Wakati huo huo, umoja wa wanamuziki wale wakongwe wajiandae. Karibu salamu kutoka BASATA, na ningeomba tusimamie upande huu ili tuweze kupata picha vizuri. Karibu.
Ndugu wanafamilia, majirani, waombolezaji wote, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, lakini pia kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kutoa pole nyingi sana kwa wafiwa, sababu msiba huu ni mzito, na marehemu Maunda Zorro kama tunavyofahamu ni msanii ambaye amefanya kazi kubwa kwa kipindi kirefu kidogo, na amekuwa na mchango mkubwa kama walivyotangulia kusema mchungaji na waombolezaji wengine. Kupitia nafasi yake amehamasisha na kutengeneza kizazi ambacho leo hii wangependa waendelee kuwa naye, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kikubwa ni kwamba kama msanii na wasanii wengine, basi tunawaasa kwa umoja wetu tujifunze kwa yale mazuri ambayo alionyesha kipindi cha uhai wake, ikiwa ni pamoja na kutengeneza upendo. Mkusanyiko huu unaonyesha namna gani Maunda Zorro alikuwa na ushirikiano mzuri na wasanii wote. Hapa kuna wanamuziki, kuna waigizaji na makundi mbalimbali ya sanaa. Hii yote ni namna gani aliishi vizuri katika jamii. Kwa hiyo tunatoa pole na tuwaase sisi tunaobaki, kama alivyoongea mchungaji, tujiandae Kwa sababu siku moja tutakutana huko mbinguni. Lakini pia hata katika kazi zetu tunajua alikuwa ni msanii, ana haki zake, kazi zake tutaendelea kuzikumbuka, tutaendelea kuziona, tutaendelea kuzishuhudia. Kwa hiyo wasanii tujiandae hata katika kazi, kujisajili kwenye vikundi, kwenye COSOTA, ili hata unapoondoka kumbukumbu zako ziendelee kubaki. Asanteni sana, poleni.
Asante. Asante. Sasa tupate salamu kutoka Umoja wa Wanamuziki wa Kongwe, Ma Legends, mwakilishi wao kama yupo. Na ningeomba michango yenu yote na rambirambi zote, kama una bahasha itapokelewa na kaka wa marehemu Banana Zorro. Karibuni.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Baby Madaha, ni katibu wa Umoja wa Malejendari Tanzania. Ninaomba kuongea kwa niaba wanakikundi, tumeumia sana. Pole kwa mume wa marehemu, tuko pamoja. Pole kwa watoto, pole kwa kaka wa marehemu, ni baba yetu na mama yetu. Tunatoa pole zetu za dhati kabisa, tuko pamoja na nyinyi kuanzia kipindi hiki. Mwenyezi Mungu ametoa, Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Shukrani.
Asante. Jumuiya ya Nazareti, mwakilishi kutoka Jumuiya ya Nazareti ambako mume wa marehemu na marehemu walikuwa wakishiriki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Ndugu yetu Maunda tulikuwa naye kwenye jumuiya, ni mwanajumuiya mwenzetu. Tumeshiriki naye pamoja. Mimi ninayeongea hapa ni mwenyekiti. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Pia napenda kuwapa pole sana. Mungu awabariki.
Asante. Nafikiri wana utaratibu wao katika jumuiya, watauweka vizuri. Poleni sana jumuiya ya Nazareti. Tupate salamu kutoka kwa makaka. Wakati huo huo familia ya B-Band wakijiandaa. Makaka, karibu.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Ali Mangula, ninawakilisha makaka wa marehemu. Kwa kifupi ningeomba kumkabidhi Zairi Zorro, pole ndugu yetu, pole Banana Zorro, pole Bimji shemeji. Ningependa tu kwamba siku zote tujitahidi kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na pale panapowezekana tutakutane kwa rafiki, tusalimiane, tujuliane hali. Ndio hivyo tu, na poleni kwetu sote sisi, asante.
Asante Ali Mangula. Tupate pia salamu kutoka kwa familia ya B-Band, mwakilishi kutoka B-Band.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kampuni ya The B-Band Miziki ya Miziki natoa pole sana. Mimi naitwa Ismail, ni mwanamuziki mmojawapo wa The B-Band. Tunatoa pole sana kwa familia, tunatoa pole sana kwa watoto wa marehemu, tunatoa pole sana kwa shemeji yetu hapa, tunatoa pole sana kwa baba yetu Zahir Ali Zorro. Tunatoa pole nyingi sana kwa bosi wetu Banana Zahir Ali Zorro. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kwa kujumuika leo hapa. Hatuna mengi ya kuongea. Tunaomba Mwenyezi Mungu ampokee na malaika wema wamlinde. Asante sana.
Asante familia ya The B-Band. Tupate salamu kutoka kikundi cha Women Group kutoka Block 15, Block 11, Block 11 Women Group. Karibu mwakilishi kutoka Women Group. Karibu kwa haraka haraka kidogo. Wakati huo huo, mkurugenzi wa shule ya sekondari ambako marehemu alisoma Vosa Secondary ajiandae. Karibu.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa niaba ya Women Group Block 11 na wamama wa Masaki Tuangoma, tunapenda kutoa salamu kwa rambirambi kwa shemeji yetu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mungu amlaze mahali pema peponi rafiki yetu kipenzi Maunda, apumzike kwa amani.
Asante Women Group kutoka Block 11. Karibu mkurugenzi Vosa Sekondari.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Mugarula, ni mkurugenzi wa shule ya Vosa aliposoma marehemu Maunda. Tumeumizwa sana na msiba huu, tumeguswa. Kwetu sisi hakuwa tu mwanafunzi wetu anayepita pale, she was a sister and a friend. Na napenda kutoa salamu za rambirambi kwa rafiki yangu Baraka, pole sana, familia yake mzee, pole sana, Mungu awafariji sana.
Asante. Basi tupate sasa salamu kwa kumalizia kutoka kwa marais wa shirikisho la sanaa, mwakilishi marais shirikisho la sanaa. Karibu.
Bwana asifiwe sana. Naitwa Cynthia Henjewele, ni rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania. Kwa niaba ya marais wenzangu wa mashirikisho ya sanaa, sanaa za filamu, ufundi na muziki, tunajiunga pia pamoja na familia katika kuwapa pole sana. Tunaomba tusikize maneno ya wachungaji waliotuambia, hatujui siku wala saa. Helen Maunda jana, amini juzi, alitoka kumsindikiza rafiki yake mpenzi, baada ya muda mchache naye akatwaliwa. Haya maneno pia waliongea wachungaji. Kwa hiyo tujitathmini tu siku wala saa. Asante.
Asante sana mwakilishi kutoka shirikisho la marais. Asante. Tunashukuru kule. Asante. Asante. Na mimi kipekee kwa niaba ya baraza la wazee wa kanisa wa mtaa wa Tuangoma usharika wa KKKT, kwa niaba ya ofisi ya mchungaji tunatoa pole kwa familia hii ambayo imepatwa na msiba. Pole sana kwa baba wa marehemu, pole kwa mume wa marehemu, ndugu jamaa. Tukishirikiana vizuri na familia hii tulipata mshtuko vivyo hivyo, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Tutoe pole nyingi kwa jumuiya ya Yeriko, lakini pia na jumuiya ya Nazareti kwa msiba huu. Hizo zitaendelea kufanyika kwa ajili ya mume wa marehemu. Mungu awabariki wote mliokimbilia nyumba hii kwa majira haya, na Mungu awabariki sana kwa michango yenu ya hali na mali. Mungu pale mlipotoa, asanteni sana.
Asante za rambirambi. Basi niombe wanaohusika waweze kuweka vizuri mwili wa mpendwa wetu Helen tayari kwa kutoa heshima zetu za mwisho. Wale watakaokuwa tayari kutoa heshima za mwisho watakaribishwa.
Na wale ambao utaona hapana, wewe na amani, kaa pale pale, na tutaweka chombo cha sadaka hapa.
Hebu hapo ulipokaa uweze kusogea kidogo kwako hivi. Samahani kidogo. Yule utamsumbua. Uwezo.
Kati unapita hivi, kama una sadaka yako unaiacha, toa heshima yako ya mwisho.
Unaosha live. Chonde, mwili wetu sio kwa uzungu. Kamera yako isogee kwenye mwili, sawa? Hakikisha.
Karibuni sana na Mungu awabariki.
I believe you are such a good boy, eh?
377. Sasa wapendwa, ndugu ameomba tusipige picha mwili wa marehemu, tuzingatie hilo. Inaomba sana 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 sana, na Mungu awabariki.
Basi tusubiri kidogo, naomba tuchukue nafasi zetu kwa muda mfupi. Naambiwa hapa kuna salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kutoka Chama cha Mapinduzi. Naona mwenezi Mheshimiwa Shaka amefika. Ningeomba basi tutulie kidogo tupate salamu, alafu tutaendelea. Naomba tutulie kidogo. Familia msimame hapa pembeni ili tupate salamu. Asante. Karibu Mheshimiwa Shaka kwa salamu kidogo. Karibu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais yuko safarini, lakini amenituma na kunielekeza kufikisha salamu zake za pole kwa familia ya Mzee Zorro kwa kuondokewa na kijana mwenzetu, kijana mdogo, lakini Mwenyezi Mungu amemuhitajia. Mheshimiwa Rais anawapa salamu nyingi za pole na anawaomba muwe wavumilivu katika kipindi hiki kigumu. Anafahamu na anajua kwamba kuondokewa kunauma kama binadamu, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi pia tunatoa salamu hizi za pole kwenu familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu mkubwa.
Ambao nasi umetugusa kwa njia moja ama nyingine, na uwepo wetu hapa itoshe tu kwamba kusema kwamba tuko nanyi katika kipindi hiki, lakini tunaungana na ndugu zetu wote ambao wamewakimbilia katika msiba huu. Tumepoteza kijana mwenzetu, kijana mdogo ambaye ni sehemu ya kiunganishi katika taifa, lakini ni sehemu ya kiunganishi katika familia. Basi kubwa tumwombee kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampokee kwa amani na roho yake aiweke mahala pema peponi. Mheshimiwa Rais ameniagiza nifikishe rambirambi zake, kwa hiyo nitawasiliana na familia ili niweze kuwakabidhi, lakini anawapa pole nyingi sana. Poleni.